الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 11 min shahri llahi al-Muharram mwaka 1445، katika darsa ya kitabu Fiqh al-Asma' al-Husna لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Turudi tena katika darsa za kitabu chetu hiki baada ya kukatiza kwa muda mrefu, na tulifikia katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala Ar-Rauf. قال الشيخ حفظه الله تعالى: وقد ورد هذا الاسم في 10 آيات من Quran الكريم يأتي ذكرها. جينا الرؤوف limekuja jina hili katika aya 10 za Quran, maana limetajwa sehemu 10 katika Quran. Atataja baadhi yake. والرأفة كما قال ابن جرير رحمه الله أعلى معاني الرحمة. الرأفة أسمى ابن جرير رحمه الله، ابن جرير الطبري، kwani أعلى معاني الرحمة ni upeo wa maana ya rahma, yani ni rahma au ni upeo wa rahma. Rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala zimeenea kila kitu, wa rahmati wasi'at kulla shay. Sasa hii rafa ni upeo wa maana ya hiyo rahma. وهي عامة لجميع الخلق في الدنيا. Na hii rafa au upole na rahma imeenea watu wote na viumbe wote hapa duniani, mu'minuhum wa kafiruhum, hapa duniani. Walibadhihim fil akhirah, ama kesho akhira basi itakuwa kwa baadhi, yani kwa waumini peke yake, pasi na wale waliomkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Wahum awliya'uhu almu'minun wa ibaduhu almuttaqun, bimaana itakuwa hasa kwa vipenzi wake Allah subhanahu wa ta'ala, waumini na waja wake wenye kumcha yeye. Sallallahu ja'alna minhum. Hadha وإن من القواعد المفيدة التي قررها أهل العلم في باب فقه أسماء الله الحسنى أن ختم الآيات القرآنية بأسماء الله الحسنى يدل على أن الحكم المذكور فيها له تعلق بذلك الاسم الكريم الذي ختمت به الآية. هي قاعدة مفيدة، msingi huu muhimu wa kielimu ambao wameubainisha ahlul ilmi, wanaovyuoni, katika mlango wa kufahamu majina ya Allah subhanahu wa ta'ala mazuri. Tumewahi kuutaja huko nyuma na tukaeleza na mifano kuwa aya yoyote ya Quran inapoishia na kutaja majina katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi yaonyesha kuwa ile hukumu iliyotajwa kabla yake ina mafungamano na jina lile tukufu lililomaliziwa ile aya.
وتأمل ذلك من أعظم ما يعين العبد على فقه أسماء الله الحسنى. Na mtu kuzingatia hilo humsaidia sana huyu mja katika kufahamu majina ya Allah matukufu. Tizama kwa mfano, niliwahi kueleza hapa tulisoma kwa nyuma na ametaja hapa Sheikh, kama sikukosea katika jina Al-Aziz au Al-Hakim. Kwa siku moja palikuwa na bedui aswali na hajahifadhi Quran. Kisha imamu akasoma wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma jazaan bima kasaba nakalan min Allah. Imamu akasema wallahu ghafurur rahim. Alipomaliza kuswali yule bedui akamfuata akamwambia, mimi nafikiria hii aya umekosea wewe. Tusoma hapa kisa amekitaja. Kwa nini nimekosea? Asema haingii. Vipi huku amkate mkono kisha wallahu ghafurur rahim? Si angemsamehe? Asingemkata mkono. Akitizama ile kweli mimi nimekosea. Sawa sawa ni wallahu azizun hakim. Qala hakadha azza faqata'a lihikmatin. Allah subhanahu wa ta'ala amekuwa na izza, ndio maana akamkata mkono kwa ajili ya hikma kubwa ndani yake. Wallahu azizun hakim. Tizama, huyo haijui Quran, hajahifadhi Quran, lakini yajua siyaqi ya haya maneno lazima italingana na yale majina yaliyotajwa pale na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa aya zote za Quran, aya yote ya Quran ukiona pale mwisho kuna majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, ujue yale majina yaliyotajwa pale mwisho yana mafungamano na kile kilichotajwa pale nyuma. Na pia tuliwahi kueleza mfano katika sura Ash-Shu'ara. Kila Allah anapotaja watu katika waliotumiliziwa mitume, kaumu Ad kwa mfano, Thamud, mwisho usema inna fi dhalika, baada ya kuangamizwa, baada ya kutaja kuangamizwa kwao, asema inna fi dhalika la aya wama kana aktharuhum mu'minin wa inna rabbaka lahuwa al-azizur rahim. Kwa nini kila wakati anapotaja umma na namna walivyolinganiwa wakawakanusha mitume wao wakaadhibiwa na Allah, ataja haya maneno tena? Kama vile suratul Rahman, fabi ayi ala'i rabbikuma tukadhiban, katika Shu'ara ya kariri aya inna fi dhalika la aya wama kana aktharuhum mu'minin wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim. Kwa nini hapa mmaliziana al-azizur rahim? Tulitaja pia hapa tukasema mfano huu Allah subhanahu wa ta'ala ataja izza yake ambayo kwayo amewaadhibu wale waliowakufuru mitume wa Allah alayhi salatu wassalam, na akataja rehma zake. Kwa hii rehma amewaokoa mitume wake na wafuasi wa mitume wake, akawaokoa kutokana na ile adhabu walioadhibu wale. Ndio maana akawakariri jina Al-Aziz Ar-Rahim. Ile Al-Aziz ni kwa kuadhibu wale waliowakufuru mitume, na Ar-Rahim kuwaokoa mitume wake na wale watu waliowaamini wale mitume na kuwafuata. Na hili utaliona katika kitabu cha Allah. Hii kaida yasaidia sana katika kukupelekea wewe Muislamu ukizingatia makini kuelewa maana ya majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yaliyotajwa katika mwisho wa zile aya. Qala wa fima yali عرض لمواضع ذكر هذا الاسم في Quran الكريم. Hapa kidogo atataja na kuweka wazi baadhi ya sehemu zilizotaja hili jina la Ar-Rauf katika kitabu cha Allah. Watambihun ala dalalatihi min khilali siyaq al-ayat allati khutimat bi. Kisha Sheikh hapa ataeleza yani kwa nini limetajwa jina la Ar-Rauf katika hii aya, kwa nini Allah amezungumza hivi kisha ndio akataja hili jina. Ataeleza zile siri zilizomo ndani yake. Na hapa kuna faida nzuri sana atazitaja Sheikh hafidhahu Allah ta'ala wa jazahu Allah anna khaira. Qala ta'ala wama kana Allah liyudhi'a imanakum inna Allah bin-nasi laraufur rahim.
Hii aya ya 143 ya suratul Baqara, Allah subhanahu wa ta'ala alipokuwa azungumzia kuhusu kugeuzwa qibla, ikawa baadhi yao waulizana, je, wale Waislamu waliofariki kabla ya kugeuzwa qibla, bimaana waliswali wakaelekea Baitul Maqdis mwanzo, zile swala zao itakuwa ni vipi? Ama zile swala zetu tulizoziswali wakati tuelekea Baitul Maqdis zitakuwa ni vipi baada ya kuwa sasa hivi kushageuzwa nini? Kushageuzwa qibla. Allah subhanahu wa ta'ala kuwatuliza waumini akawaambia, na Allah subhanahu wa ta'ala hakuwa ni mwenye kupoteza, wama kana Allah liyudhi'a imanakum. Na hapa imanakum imekuja kwa maana nini? Salatakum. Hakuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kupoteza ujra na thawabu ya zile swala mlizoziswali wakati mwelekeo wapi? Baitul Maqdis. Inna Allaha bin-nasi la raufur rahim, kwani Allah subhanahu wa ta'ala ni mpole kwa watu na mwenye kurehemu subhanahu wa ta'ala. Ay Sheikh asema la yanbaghi lahu wala yaliqu bihi an yudhi'a imanakum, haimpasi wala hailingani na Allah subhanahu wa ta'ala, hailingani na rehema zake Allah subhanahu wa ta'ala na upole wake Allah subhanahu wa ta'ala kuwa azipoteze swala zenu tu hivi hivi ajiri yake, bali atawalipa kwa zile swala mlizoziswali. Wahadha min kamali rafatihi wa rahmatihi bihim, na hii ni katika ukamilifu wa upole wake Allah subhanahu wa ta'ala na rehema zake kwa waja wake. وفي هذا بشارة عظيمة لمن من الله عليهم بالإسلام والإيمان بأن الله سيحفظ عليهم إيمانهم. Na hapa kuna bishara adhimu kwa wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewaneemesha kwa Uislamu na iman, kuwa Allah subhanahu wa ta'ala atazichunga imani zao. Fala yudhi'uhu bali yahfadhuhu min ad-daya'i wal-butlan, hivyo haipotezi bali ataihifadhi kutokamana kupotea na kubatilika. Wayutammimuhu lahum, na atawatimizia. Wayuwaffiquhum lima yazdadu bihi imanuhum wa yatimmu bihi iqanuhum, na kadhalika atawafikisha katika kile kitakachowazidishia imani yao na kadhalika kutimiza yaqini yao. Fakama ibtada'ahum bilhidayati liliman fasayahfadhuhu lahum ويتمه عليهم رأفة منه بهم ورحمة ومنا منه عليهم وتفضلا. Kama vile alivyoongoza tangu na mwanzo, ataichunga Allah subhanahu wa ta'ala imani ile na kuitimiza kwa upole wake juu yao na rehma zake juu yao na fadhila zake subhanahu wa ta'ala juu ya waja wake waumini. Wa hapa ndio ikatajwa jina la Raufur Rahim. Qiraa ya Shu'ba wasoma la Raufur Rahim bila ya maddi. وقال الله تعالى ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله والله رؤوف بالعباد. Nini aya ya 207 katika suratul Baqara, Allah subhanahu wa ta'ala akiwazungumzia waja wake aliowafikisha kuwa wamejitolea nafsi zao na kila wanachomiliki kwa ajili ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Asema wa minan nasi, katika watu, man yashri nafsahu ibtighaa mardhati Allah, yupo ambaye huiuza nafsi yake kwa kutaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Bimaana amejitolea maisha yake na roho yake na mali yake kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii sura utaiona iko wazi sana kwa nani? Kwa masahaba, kuwa wao wamejitolea kila walichoweza kumiliki kwa ajili ya kuinusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Kwa wako katika watu ambao wamejitolea kikamilifu wakaziuza nafsi zao katika kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu raufun bil ibad, na Allah ni mpole kwa waja wake. Sasa hapa wewe waweza kusema mbona hapa Allah subhanahu wa ta'ala hakutaja malipo yao nini hawa watu? Amemalizia tunakusema wallahu raufun bil ibad. Sheikh asema wa haulai humul muwaffaquna min ibadihi alladhina ba'u anfusahum wa arkhasuha wa badhaluha talaban limardati Allah wa rajaan lithawabihi. Hawa ni wale waliowafikishwa katika waja wa Allah, walioziuza nafsi zao tena rahisi, wakazitoa kwa sababu ya kutaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala na kutarajia malipo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fahum badhalu thaman lilmaliyi alwafiyi arrauf arrahim arrauf bilibad. Kwa wao wameziuza nafsi zao, wamezitoa rahisi nafsi zao, ile thamani wameitoa, lakini kwa nani? Kwa yule aliyemkwasi ambaye havunji ahadi yake, bali humlipa mja wake kikamilifu, tena mpole kwa waja wake. Alladhi min rafati wa rahmati bihim an waffaqahum lidhalika, mwanzo katika upole wake na rahma yake juu yao waja hawa, kuwa ni yeye ndio aliyewafikisha katika hilo mwanzo. Wa wa'adahum alayhi 'azima athawabi wa husna almaab, kisha akawaahidi juu ya hilo walilolifanya thawabu kubwa na mwisho mzuri. Wala tasal amma yahsulu lahum min at-takrimi wama yanalunahu min al-fawz al-'azim. Sasa wewe ukitaka kujua alafu atawalipa nini, hiyo hata usiulize. Manake warejea kwa nani? Ar-Rauf bil ibad. Wewe watarajia watalipwa nini? Kwa hiyo yakafichwa yale malipo ili wewe uweze kutahayar namna gani Allah atawalipa ikiwa sifa yake ni hii. Yani ameiuza nafsi yake kwa yule ambaye ni Ar-Rauf bil ibad. Watarajia malipo gani wewe watu kama hawa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Bila shaka malipo yao yatakuwa ni makubwa mbele ya Allah. Wamejitolea nafsi zao kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faqudumuhum yawm alqiyamati ala rabbin raufir rahim, siku ya kiyama wao watangulia kwa Mola mlezi mpole mwingi wa rahma, na huku washajiuza nafsi zao na kile walichomiliki kwa ajili ya huyo. Watarajia watalipwa nini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na nasema ukitaka mfano mzuri katika hili, tizama masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukampata mtu amejitolea lillah, hakuna chochote katika dunia akitaka, atoa mali yake, atoa nafsi yake kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wasayujannabuha al-atqa alladhi yu'ti malahu yatazakka wama li ahadin 'indahu min ni'matin tujza illa ibtigha'a wajhi rabbil a'la. Allah subhanahu wala sawfa yarda. Na wa kwanza anayekusudiwa hapa kama wanaotaja ulama tafsir ni Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu wa arda, alipokuwa akiwanunua wale watumwa katika masahaba waliosilimu kina Bilal na wengineo waliokuwa wakiadhibiwa, alikuwa akiwanunua akiwaachilia huru, mpaka baba yake Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu akamwambia, ikiwa wafanye hivyo sawa, lakini tafuta watumwa walio na nini na nguvu, ili kesho waje wakutetee, kukitokea jambo watasimama na wewe. Ambia la, mimi sikufanya hii kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kupata malipo ya kidunia. Mimi nafanya hili kwa ajili ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akateremsha hii aya na akamwahidi na kusema wala saufa yarda. Subhanallah. Wajua haukutajiwa malipo yako nini, lakini Allah ndiye akwambia wewe wala saufa yarda, mimi nitahakikisha ataridhia kwa kile nitakachomlipa. Malipo makubwa yaliyoja. Anayezungumza haya maneno ni Allah jalla fi ula. Walillahi almathalu al'a. Lakini kwa mfano wewe katika watu tu ambao tuna upungufu sisi binadamu, ukapata mtu ana uwezo, tajiri sana, kisha mkarimu sana, Kisha ukafanya jambo zuri sana, pengine labda ukamfadhili na jambo, akasema mimi nitahakikisha utaridhia kwa yale malipo nitakayokupa kwa kazi fulani utakayonifanyia. Wewe bila shaka utarajia atakupa kitu kizito, sio? Na mambo ya kidunia tu. Sasa huyu binadamu ambaye ni naqis, hizi sifa za ukarimu alizokuwa nazo ni naqis, na aliyempa nani? Aliye na ukamilifu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo watarajia atawalipa nini Allah subhanahu wa ta'ala? Hawa aliyowataja, wa minan nasi man yashri nafsahu ibtighaa mardhatillah, amejitolea nafsi yake kwa ajili ya kutaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Rahisi kabisa. Wangapi katika masahaba walikufa hata kabla ya Uislamu kupata nguvu? Wewe angalia wale waliouawa katika vita vya Uhud, ilikuwa mpaka sanda pia ni tabu kupata, ile hali nzito waliokuwa nayo. Mus'ab bin Umair radhiyallahu anhu arda, ukisoma katika sira yake utakuta kuwa kabla ya Uislamu alikuwa katika familia ya watu wenye uwezo. Alipomkubali na kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kusilimu, kwao wakamkata, wakampiga vita kwa hilo, akafukuzwa katika nyumba yao. Sasa wewe fikiria yule mtoto anaishi kwa tanaum, kwa starehe miaka yote, kisha ghafla fukuzwa, hana chochote, ambaki fakir, la shay, la yamliku shay'an, radiyallahu anhu warda. Akakaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akafundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha akamtuma kwenda wapi? Madina, nenda kafanye da'wa kule. Akatoka radhiyallahu anhu warda. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufika Madina isipokuwa Uislamu umeingia katika kila nyumba ya Madina kwa da'wa nani? Ya Mus'ab bin Umair radhiyallahu anhu warda. Aenda akifanya da'wa huku huku huku, awalingania watu katika Uislamu. Sasa fikiria mtu aliyefanya kazi yote hii, akaishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka ikafikia mauid ya Ghazwat Uhud, akauawa radhiyallahu anhu arda. Hakupata isipokuwa kitambara kimoja cha sanda, kimoja cha sanda. Akifunikwa upande wa kichwa miguu yaonekana, akifunikwa upande wa miguu kichwa chaonekana. Mtume sallallahu alaihi wasallam, mfinikeni upande wa kichwa, waj'alu ala rijlaihi al-idhkhir, kisha akawekewa miti ya idhkhir katika miguu yake, akazikwa radhiyallahu anhu warda. Ikawa masahaba, sikumbuki ni Saad bin Abi Waqqas ama nani katika masahaba, wakati alipofikiwa na mauti akawa yuwasema wako katika masahaba walioishi wakala matunda ya ile kazi kubwa walioifanya baada ya Uislamu kupata nguvu na kuwa daula ya Kiislamu ina nguvu. Kisha akamkumbuka Mus'ab bin Umair, akalia radhiyallahu anhu. So Mus'ab bin Umair hata kitambara cha sanda yake hakupata isipokuwa kitambara kifupi. Hebu hivi huyu watarajia atalipwa nini na Allah subhanahu wa ta'ala? Huyu Allah atamlipa kitu gani? Anjitolea nafsi yake, amewacha mali katika nyumba yao, matajiri kweli kweli. Mus'ab bin Umair alikuwa manukato anayopakwa na wazazi wake, akiwa kwa mbali watu wa Maka wajua Mus'ab yule, akipita mahali hapa alipita Mus'ab bin Umair, ajulikana, hakuna mtu ana manukato isipokuwa wao tu. Aishi katika hali ambayo leo watu wengi wanaopenda dunia watamani waishi hivyo, hata kama atapata tabu katika dini yake, bora aishi hivyo. Kwani wako wangapi? Yuko radhi aiuze dini yake yeye, lakini apate kuishi maisha ya kidunia. Wewe wacha kusema kuwa kuishi maisha ya raha. Kuna wengine vijipeni vidogo vidogo vyawasumbua, atauza dini yake kwa si mwaka jana, si mwaka juzi mlikuwa mkionaona kila siku atokea video mashekhe njugu enda zao makanisani, si mkumbuka ilikuwa zikitoka toka, kisha ukianza kuwasifu wale kufar na nini, ampewa vijisenti tu vichache hivi. Si tabu hii? Tabu kweli kweli wallahi watu wengine. Sasa hawa wapi na hawa wapi? Hawa wajitolea nafsi zao na roho zao na kwa ajili ya Allah. Wengine wajitolea nafsi zao kwa ajili ya maslahi ya nini? Ya kidunia, tena duni thamani.
Wallahi dunia lau kama utakusanyiwa yote uuze dini yako kwa ajili ya dunia yote ni duni thamani. Sasa vipi mtu apewe shilingi 5,000 za Kenya mfano? Apewe 5,000 za Kenya auza dini yake. Unaona kuna mtu hapo? Allahu musta'an. Wale waliowafikisha Allah subhanahu wa ta'ala malipo yao yako kwa Allah subhanahu wa ta'ala. وقال الله تعالى يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا ويحذركم الله نفسه والله رؤوف بالعباد. الله سبحانه وتعالى katika suratu Al Imran aya 30 yasema يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا, siku hiyo ambayo kila nafsi itakuta mema iliyoyafanya yamehudhurishwa mbele yake, yani siku ya kiyama. Haya ndiyo mema uliyofanya. Wama amilat min su, na pia ubaya aliyoufanya ataletewa mbele yake. Allah subhanahu wa ta'ala asema tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida, itatamani nafsi, itapenda nafsi lau kama kungekuwako masafa marefu baina ya huo ubaya na yeye, yani angelikuwa mbali kabisa na hayo maasi aliyofanya. Wayuhadhirukum Allahu nafsahu, na Allah subhanahu wa ta'ala anakutahadharisheni sana na yeye, akutahadharishani sana nyinyi na yeye na adhabu yake. Wallahu raufun bil ibad, na Allah ni mpole kwa waja wake. Qala Sheikh hafidhahu Allah, وهذا يفيد أن الله سبحانه مع شدة عقابه وعظم نكاله فإنه رؤوف بالعباد. Na hapa tupata faida kuwa Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na kuwa adhabu yake ni kali, adhibu adhabu kali tena za kutisha, lakini pamoja na hivyo yeye ni mpole kwa waja wake. Wa min ra'fatihi bihim, na katika upole wake Allah juu yao, an khawwafa al-ibada wa zajarahum 'anil ghayyi wal fasad, katika upole wake amewahofisha waja wake na kuwakemea waja wake kutokamana na dhulma na ufisadi na upotofu, akawaonya kutokamana na upotofu na ufisadi na uovu. Liyaslamu mimma ghabbatiha, ili wapate kusalimika kutokamana na mwisho wake mbaya. Waliyanju min awaqibiha, ili waokoke na mwisho mbaya wa hayo mambo maovu. Fahuwa jalla wa ala ra'fatan minhu wa rahmatan sahala li'ibadihi at-turuq allati yanaluna biha alkhairati wa rafi'a ad-darajat. Kwa Allah jalla wa ala kwa upole wake na rehema zake amewasaidishia waja wake njia za kupata kheri na daraja za juu katika pepo yake. Warafatan minhu wa rahmatan hadhara ibadahu min at-turuq allati tufdhi bihim ila al-makruhat. Na kwa upole wake na rehema zake juu ya waja wake pia akawaelekeza njia itakayowapeleka wao katika kujiepusha na kujiweka mbali na kile ambacho wao wenyewe wachukia kiwapate katika adhabu ya Allah. Na hii ni rehema kubwa sana Allah subhanahu wa ta'ala amewajalia waja wake, kuwa ashakuonya, ashakwambia hii njia ni mbaya, usifuate hii njia, itakupeleka kwenye adhabu yangu, achana nayo. Hii ndiyo njia ya sawa, ifuate hii. Hii itakupeleka katika starehe za peponi na raha kule utakayoipata katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fuata hii, hii usifuate. Hii ni katika rehma zake Allah na upole wake Allah subhanahu wa ta'ala, ashakwambia kabisa kuwa hii ndiyo sawa, hii si sawa. Ashakutahadharisha kutokamana na adhabu yake. Hii yaonyesha upole wa Allah subhanahu wa ta'ala juu ya waja wake.
Kisha Sheikh hafidhahu Allah Ta'ala akataja aya ya 117 katika suratu At-Tauba. وقال تعالى: لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار الذين اتبعوه في ساعة العسرة من بعد ما كاد يزيغ قلوب فريق منهم ثم تاب عليهم إنه بهم رؤوف رحيم. حقيقة Allah subhanahu wa ta'ala amekwisha pokea toba na kuwasamehe. Amepokea toba ya nabii wake na muhajirina na ansar waliomfuata katika saa ya dhiki. Saa ya dhiki yakusudiwa vita gani? Ghazwat Tabuk. Ghazwat Tabuk, subhanallah, vile vita viliwafedhesha sana wanafiki, kwa sababu vile vita vilikusanya tabu nyingi sana ndani yake. Mwanzo ilikuwa wakati wa joto. Joto, wale ambao washaishi katika nchi za Arabuni waelewa, ukiambiwa joto, joto zinaweza kufika nyuzi 50 kule 52. Joto joto mpaka ile siweza kuyosha, sema hii afanya hii kweli? Haswa ikiwa si yako makshabu makshabu hivi, zile saharawi zile, ikifika asubuhi ni upepo tu ule, wale tu wasikia upepo tu mpaka ifike usiku ndio yafanya kazi. Joto. Sasa nyinyi Allah subhanahu wa ta'ala ametufanyia sisi wepesi mno, tuna mukayafat, magari yetu yana maesi. Kisha waje kumkuta mtu kienda naye dawa mali, barabara mbovu sana hii, barabara mbovu hii, sijui matabu huku kwenda. We nini we, watu wanakwenda na ngamia, watu wanakwenda na ngamia wampata tabu, walalamika tu hapa tu, tena enda na gari na ndani yake kuna AC, kiyoyozi cha kupiga upepo wa Japani, starehe kabisa. Wallahi alazim, umekaa huna shida yoyote, walalamika bwana. Hawa si wangekimbia katika vita. Sasa watu wasafiri, joto kali, joto tu, alafu sasa masafa sasa mbali, kwenda kupambana na Roma, Sham huko, natoka Madina mbali. Wallahi leo ukaambiwa uingie ndani ya gari uende huko mbali. Sasa sembuse watu waenda na ngamia, kisha waenda kupambana na nani? Uenda kupambana na Waroma. Yataka uelewe Waroma wakati ule ndio kama leo wazungumza wapambana na super power. Ni watu ambao daula yao ina mamia ya miaka, wameassis daula, wana jeshi la kisawasawa, wana silaha. Huku masahaba wenda wapishana wengine katika ngamia, panda, kifika pale, mimi sasa kupanda, panda, mimi sasa kupanda, tabu. Mpaka wanafiki wakawaambia la tanfiru fil har, mwenda kufanya nini ba joto bwana. Allah waambia qul naru jahannama ashaddu harra, moto wa jahannam umoto wake ni zaidi ya huo. Umar radhiyallahu anhu ardhah, ukisoma katika kitabu al-Maghazi katika Bukhari au Muslim, angalia utaona kimeelezwa hiki kisa. Asema ilifikia wakati tulishikwa na kiu mpaka twahisi kama koo zetu zataka kukatika kwa ile kiu. Ikawa twachinja ngamia, na ngamia yamuhitajia amchinja, kisha twachukua matumbo yao twakamua yale matumbo, yale maji ndiyo twanwa, yale maji ya matumbo yale yakikamuliwa, si matumbo ya mnyama yale, ndani kuna nyasi, zile nyasi zile masahaba wakamua, kisha yale maji ndiyo wanwa kwenda vitani. Watu wampata tabu, kisha tokee vijishia hapa, hey, wazungumza nini wewe? Wazungumza nini wewe? Wapokea pesa kutoka Irani za bure bure. Sema na nyinyi mpokea Saudia, ziko wapi? Tuonyeshe hapa. Tuonyeshe kama hatuzipokei kweli, si tuko tufuata haki. Uongo tuna propaganda zetu. Nyinyi tuna uhakika. Wewe nenda sasa ujifanye atakuamshia kama upewi kitu. Jifanye tuna mimi kiamshia nitapewa nini? Utaambiwa utapewa nini? Kisha ukae mwanze kutukana masahaba. Na sasa kwa munasaba jana hiyo, subhanallah, hawakubakishwa masahaba. Wale waliokuwa wakisema mashia sijui walamu hawatukani masahaba, si jana msikia wenyewe. Watu washakufa huko nyuma, we bado mpaka leo wakukereketa.
Wewe ukimtaja Muawiya leo tupate faida gani? Hebu waulize, huwa wapata faida gani kusema ukhalifa wa Ali? Tunkubali bwana, ukhalifa wa Ali mwanzo kabla Abu Bakar na Umar na Uthman tunkubali. Yuko wapi? Tumpe, yuko wapi? Sijui mafahamu na akili zao ndogo. Watu washatangulia, wewe unaambiwa walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Hiyo ndo tumeamrishwa sisi, si kufichua mambo tena kwa uongo ukawasingizia masahaba Mtume Muhammad sallam. Na hii ndiyo hali iliyowapata masahaba, dhiki mpaka Umar tukaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumuomba atuombee mvua, hakuna tena maji. Mtume sallam akaombea, kikaja kiwingu kikawafinika wao tu, Allah akawateremshia mvua, wakajaza vyombo vyao, hukuenda katika safari nzito kama hii. Nyote mfahamu, ni kisa kirefu. Wakaenda Waroma wakaingiwa na hofu, hawakuja vitani. Angalia, subhanallah, Allah akawatia hofu kumuogopa Mtume sallallahu alaihi wasallam na jeshi lake. Na hali ndiyo hii. Katika uzito wa vita vya Tabuk pia kule kuandaa lile jeshi ilikuwa katika wakati ambao hakuna uwezo. Ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam aitisha kwa masahaba, aliye na chochote atoe. Ikawa sahaba hata yule aliye na tende, bwana, tende saizi ya mkono wake miwili abeba, amletea Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, huu ndio mchango wangu. Wanafiki wanketi ubavuni, wasema Allahu ghaniyun an hadha. Allah ankwambia atakavijitende vyako hivyo. Subhanallah. Allah sema alladhina yalmizuna almutawwi'ina min almu'minina fi as-sadaqat walladhina la yajiduna illa juhdahum fayaskharuna minhum sakhira Allahu minhum. Wanafiki, hebu angalia wanafiki walikuwa hivi, akitoa mtu kidogo swa tende hapa, kikono chako cha tende hapa ukileta kifai nini? Huko Uthman bin Affan radhiyallahu anhu arda akatoa ngamia karibu 900 ngamia hao peke yake ama zaidi, na farasi sijui wangapi akakamilisha, akatoa nasema mpaka Mtume sallama kwa ile furaha sema khalas, Uthman hadhuriki na chochote atakachokifanya katika madhambi baada leo, wapeponi tu. Ungepewa guarantee hiyo wewe ungesema nini? Ungepewa wewe dhamana hiyo. Mtume sallallahu asema Uthman leo afanye chochote, yeye yuenda peponi kwa haya aliyofanya. Leo mtu akileta carpet tu msikitini hamukai shekhe, salala swala swala nini, naleta carpet mimi hapa, salala. Basi kijikapet tu, watu wantoa mamilioni na mamilioni ya mapesa huko nyuma wakati wa dhiki, wakampa Mtume sallam. Sumbuka kweli kweli, nini antoa feni na taa, basi ikiisha swala tu tak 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 zazimwa. Kunani? Mimi ndo natoa feni. Ndio sisi leo, akitoa mtu kitu kidogo basi ataka watu wote wajue. Kuna watu wantoa mpaka mbora wa viumbe akamwambia wewe khalas, wewe kwisha, hivi ulivyofanya tosha. Na wakazidi kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kwa maneno hayo walioambiwa, wakazidi kuwa karibu zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa wakati wa dhiki kama hii, watu waenda jihad, warudi, Allah ateremsha surati Tauba, wanaoviona waita al-Fadhiha. Do, watu walifedheka, hawakutajwa kwa majina, ati sijui Nuhu ni Abdullah ibn Ubay bin Salul, sio fulani, lakini si wajulikana walioyasema, wajulikana walioyafanya. Ibn Abbas akisema ma zala Allah yaqul wa minhum wa minhum wa minhum hatta dhananna annahu lan yatruka ahada. Na wewe soma sura at-Tauba utaona kila saa wa minhum man ahada Allah wa minhum wakadha wa minhum, ataja sifa zao ni huyu, wengine wasema hivi, wengine wengine, ikawa julikana huyu ni fulani anayekusudiwa hapa fulani, mpaka tukadhania habakishwi mtu leo hapa, habakishwi mtu. Sasa katika yale aliyoyateremsha Allah subhanahu wa ta'ala ni hii fadla na neema aliyowapa. Laqad taba Allahu ala an-nabii, Allah amekushapokea tauba na kumsamehe Mtume wake, walmuhajirin wal ansar, na muhajirin na ansar, alladhina ittaba'uhu fi sa'ati al-usra, waliomfuata katika saa ya dhiki. Kwa hivyo tukisema saa ya dhiki mwaelewa ile dhiki iliyokuwa pale. Min ba'di ma kada yazighu qulubu fariqin minhum, pale baada ya kukaribia nyoyo za baadhi yao kugeuka. Thumma taba alaihim, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akapokea toba yao. Innahu bihim raufur rahim, kwani hakika yeye Allah subhanahu wa ta'ala kwa wao ni mpole na ni mwenye kuwarehemu. Allah subhanahu wa ta'ala katika hizi aya alizoziteremsha katika sura At-Tauba, pia akateremsha tauba ya kina Ka'b bin Malik na wenzake akawasamehe. Qala fi hadha as-siyaq anna min ra'fati Allah bihim an manna alayhim bit-taubati wa waffaqahum laha. Katika siyaqi hizi aya, katika upole wake Allah subhanahu wa ta'ala juu ya waja wake amewaneemesha kwa kukubali tauba yao na kuwafikisha kabla ya hapo kutubia, kwa sababu tauba yenyewe ni taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waqabilaha minhum wathabbatahum alaiha, na akaikubali toba yao kutoka kwao na akawapa thabat, wakawa imara katika hilo, wakasimama katika usawa. Walaula annahu ra'afa bihim wa rahimahum lama hasala lahum shay'un min dhalika. Na lau kama si Allah kuwafanyia upole waja wake hao na kuwarehemu, wasingepata chochote katika hayo.